The Globe Documentary.
Msitu wa Amazon ni msitu mkubwa uliopo katika bonde la mto Amazon. Una eneo la takribani kilomita za mraba milioni 7 ambazo kati yake 5.5 zimefunikwa na msitu wa mvua. Msitu huu umejumuisha mataifa 9, uko ndani ya Brazil kwa asilimia 60, ikifuatiwa na Peru asilimia 13 na Colombia asilimia 10, halafu Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na Guyana ya Kifaransa kwa kiasi kidogo. Pia ni msitu ambao una wanyama wengi zaidi ya msitu mengine duniani. Maajabu wa msitu wa Amazon. Unafahamu kuhusu miti ya msitu huu ambayo inaweza kutembea kama binadamu? Vipi kuhusu mbuzi inayoweza kutembea juu ya maji na maji ambayo yanachemka kama yapo jikoni? Ni msitu ambao binadamu wanaishi na zaidi ya makabila 64 yapo katika msitu huu, lakini cha kushangaza zaidi ni makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote katika maisha haya tunayoishi mimi na wewe hapa. Wao wana maisha yao tofauti kabisa na sisi, lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi ambayo wewe msomaji wa Mwananchi huenda haufahamu. Sasa ngoja nikujuze kwa kina. Wengi wenu mumesikia au kumuona nyoka anayefahamika ndiye mkubwa duniani kote aitwaye Anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi za kufikia mpaka futi 30. Ni nyoka mkubwa lakini hana sumu kali. Nyoka hawa wapo wa aina nyingi, lakini anayefahamika sana ni anaconda wa kijani. Unaweza ukakutana na nyoka huyu ukaogopa na kuanza kukimbia, lakini ni nyoka ambaye mwendo wake ni mdogo, na kama wewe ni wa kujisahau, unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu anaconda hutembea polepole sana kiasi cha kuweza kukuvamia bila wewe kufahamu. Mbali na anaconda kupatikana kwenye msitu huu, pia kuna miti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu sana unaopatikana kwenye msitu wa Amazon, na wengine hufikiria kwamba hutembea kama binadamu. La asha! Mmea huu hutembea polepole sana na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile uliyeona mmea huo, unaweza kuona umehamia sehemu nyingine. Electric fish, yaani samaki wa umeme. Samaki wanaopatikana katika msitu huu aina ya electric fish ni wenye shoti ya umeme. Ukiwashika vibaya unaweza rushwa ni kama umepigwa shoti. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye mili yao. Sio samaki wakorofi kwa kuwa hawapendi kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huu ambao huwajaribu kuwala. Glass frog, yaani chura wa kioo. Vyura ni viumbe vinavyopiga kelele sana hawa ukiwa unaishi karibu na mto au mfereji halafu iwe msimu wa mvua. Lakini kwenye msitu wa Amazon amegundulika chura mwenye ngozi ya kioo, na ukimtazama unaona viungo vyote, unamuona kuanzia utumbo wake, maini, figo na kila kinachopatikana tumboni mwake. Baada ya wanasayansi kugundua chura huyo, basi walimtungia jina na kumuita Glass Frog. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama wala kuelea, ambaye anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyu ana uwezo wa kutembea juu ya maji.
Pia msitu huu wa Amazon una maajabu ya kutosha kama Boil River ambao ni mto unaochemsha maji na kuyafanya kuwa ya moto. Kuna baadhi ya vyura wenye viherehere hupenda kurukia ndani ya mto huu na kukutana na umauti ana kwa ana. Wanasayansi wameshindwa kujua nini kinachofanya maji ya mto huu kwa moto. Victoric Amazonica. Haya ni majani yaliyo na uwezo wa kufanya kazi kama matumbwi. Majani haya yanayopatikana katika msitu wa Amazon ambamo mtu anaweza akayatumia kusafiria na ili usizame na huenea kama magugu ndani ya mto ya Amazon. Katika kuhitimisha maajabu ya msitu wa Amazon, kuna siafu wanaopatikana katika msitu wa Amazon wanaojulikana kama jina la Antibullet. Ni siafu wakali na wamepewa jina hilo kwa kuwa wana uwezo wa kung'ata kwa kasi kweli kweli. Kiukweli dunia hii ya Mwenyezi Mungu imefumbwa na vitu vya ajabu sana tusivyovijua, nami Mungu akanionea huruma na kunileta kwenye hii dunia ili niweze kuwaelimisha wengine kupitia simulizi yangu hii leo. Nikifika hapo ndipo nafika tamati. Asante kwa kunisikiliza. Mola akubariki inshallah.
The Globe Documentary.